Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, siku ya Jumapili, ambapo ni matumaini yangu ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa tu unaendelea na kuhisi uwepo wa Mwenyezi Mungu katikati ama katika moyo wako, katika nyumba yako, katika familia yako, na unaendelea na kushuhudia ukuu wa Mwenyezi Mungu. Basi kwa asubuhi ya leo, wakati ambapo unajiandaa ili ukaweze na kuenda katika nyumba ya ibada kuabudu Mwenyezi Mungu, ninakualika kwa ibada hii ya Manyunyu ya Baraka. Maana mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst.Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani ataweza na kutubariki vilivyo, na baraka za Mwenyezi Mungu tutaweza na kuzipokea hata kabla ya kufika kanisani, maana yuko tayari kabisa. Pia nawe ninaamini ya kwamba wewe ni mpenzi kamili wa hiki kipindi na mfuasi kamili wa hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Ninaamini kwamba uko tayari kabisa ili ukaweza na kupokea yale mafundisho ambayo mtumishi wa Mwenyezi Mungu atatufundisha. Hivyo basi, karibu tukaweza na kuendelea na kufundishwa pamoja.
Mtazamaji, ninakusalimu asubuhi ya leo, kutumaini ya kwamba usiku ulikuwa mwema kwako na hata asubuhi hii ya leo umeamka ukiwa mzima, ukiwa na afya, na hata hivyo twashukuru Mwenyezi Mungu. Ninakuambia karibu ili tukaweze kubarikiwa na neno la Mungu pamoja, nikitumai ya kwamba ili neno litaweza kukuinua, litaweza kukubariki na litaweza hata kukusaidia kujengeka katika imani yako. Karibu na tuweze kuomba ni kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante ni kwa sababu ya asubuhi njema, asubuhi ambayo ni siku njema, siku ambayo Bwana umetenga ni kwa ajili yetu ili tukaweze kukuabudu. Asante ni kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana hakika nitaenda kulinena mbele ya mtazamaji anayenitazama asubuhi ya leo. Ninaomba Bwana neno hili likaweze kuwa neno la baraka, likaweze kumuinua mtazamaji, likaweze kumwezesha na hata katika imani, na hata hivyo Bwana likamfunze funzo katika maisha ambayo anaishi na maisha yajayo, Mungu ishe milele, tukaweze kuandaliwa. Asante Bwana, ni kwa maana utanena nasi na utaweza kutubariki, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu twaomba na hata kushukuru. Amina. Neno la leo tutasoma kitabu cha Waefeso kifungu cha 5 mstari wa 15 tufike mstari wa 17. Waefeso 5 mstari wa 15 tufike mstari wa 17. Neno la Bwana linasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Katika neno la siku ya leo tutanena juu ya kutembea kwa hekima ama kuishi maisha ambayo yametawalwa na hekima. Hekima ni jambo ambalo ama ni kitu ambacho ni cha maana sana katika maisha yetu tunayoishi kila siku, tukifahamu ya kwamba Mungu anapenda watu wenye hekima, na kwa maana yeye mwenyewe ndiye huwa anatupa hekima. Ninajua ya kwamba unapowaza mtazamaji na unapofikiri juu ya jambo hili kuwa na hekima, hekima linatusaidia sana katika maisha yetu ya kila siku. Kwa maana tunapowaza, tukitaka kuwaza mema, lazima tuwe na hekima. Tunapotembea, tunatembea kama watu ambao wako na hekima.
Tunapozungumza katika mazungumzo yetu, lazima tuonekane katika usemi wetu ukiwa umejawa na umetawalwa na hekima. Kwa hivyo hapa katika kitabu hiki cha Waefeso, Paulo akiongea na kanisa hili alikuwa anawaona kama watoto wa Mungu, na anawaambia wakaweze kuishi katika maisha ya kupendana na kutendeana mema, kwa maana tendo hili la upendo ni tunda ambalo linahitajika sana katika maisha ya Mkristo. Hata hivyo, anawakumbusha Wakristo ya kwamba wakati wanapoishi ni kweli wakaangalie sana wanavyoenenda kwa sababu katika maisha haya kunazo njia ama kunayo mambo ambayo tunapita, ambayo tunayatenda kama sisi Wakristo, na tunastahili kuelewa ya kwamba tunavyoenenda, tunapoishi, tuenende kama watu wenye hekima, bali sio kama watu wasio na hekima. Unajua ya kwamba hekima inamsaidia Mkristo kutambulika na kuheshimika. Unajua hekima inaweza kumfanya mtu ili akaweza hata kupendeka zaidi na watu wale wengine. Kwa maana mtu asiye na hekima hataheshimika. Mtu asiye na hekima hataweza hata kukaribishwa mahali, hata labda kupewa nafasi ya kuongea mahali. Kwa maana watu wanamtambua na wanajua ya kwamba maongezi yake hayana hekima, maongezi yake hayaonyeshi na hata ile hekima. Mtumishi wa Mungu mpendwa, asubuhi ya leo ninakuambia ya kwamba tunapoishi tuangalie sana tunavyoenenda, tunavyosema, tuangalie sana mawazo yetu, tuyaangalie sana. Je, tunatenda matendo ya watu ambao wako na hekima? Tunanena maneno ambayo ni ya mtu ambayo ako na hekima? Tunawaza mawazo ambayo ni ya mtu ambayo ako na hekima? Kwa maana yeye Mungu mwenyewe anatuambia kwamba tusiwe kama watu ambao hawana hekima, bali kama watu kama tuishi kama hata hivyo tuenende kama watu ambao wako na hekima. Paulo akaambia kanisa la Waefeso, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Unajua kuna matendo ambayo tunaweza kuyatenda, matendo ya kujinga. Ndio sababu Paulo anasema kwamba tusiwe kama wajinga. Kwa nini anaona watu wasiwe kama hivi? Kwa maana anajua ya kwamba Mungu hapendi wajinga. Mungu anapenda watu ambao wako na hekima. Na hekima hii ni hekima ya kiungu, sio hekima ya ulimwengu huu. Kwa maana unaweza ona mtu ambaye wako na heshima mingi sana, lakini ujinga ulio ndani yake ni mwingi. Kwa nini? Kwa maana matendo yake hayana hekima. Mtazamaji, tunatenda tufanye na tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Matendo yako unayoyatenda, unafahamu mapenzi ya Mungu ni yepi ndani yako? Unafahamu mapenzi ya Mungu yaliyo ndani yako juu unapofanya mambo mengine ni yepi? Kama Mungu anasema ya kwamba tupendane, tupendane upendo ambao ni wa kiungu. Kama Mungu anapenda sana, tunafahamu ya kwamba kuwasaidia wengine ni matendo mazuri kwake Mungu. Hakika tukitenda hivi tunatenda matendo yaliyo na hekima, kwa maana mapenzi ya Mungu yanasema hivyo. Hata hivyo tunaambiwa hivi, tukifanya hivyo tuukomboe wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mtazamaji, asubuhi ya leo unaelewa ya kwamba wakati ambao tunaishi hata sasa ni wakati wa uovu. Watu wamefanya mambo, watu wanatenda mambo, watu wanaongea mambo, watu wanaenenda na njia ambazo hata hazina heshima, hazina na utukufu ndani yake. Kwa nini? Kwa maana hawaelewi wakati. Lazima ukomboe wakati wewe kama Mkristo, ukijua ya kwamba Mungu anahitaji haya. Wakati tunaoishi, Mungu anahitaji kanisa lake kuwa waangalifu. Wakati huu tunaoishi, wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe kama Mkristo, elewa ya kwamba wewe ni kanisa la Mungu na lazima uwe mwangalifu wakati unapofanya mambo. Wakati unavyosema mambo, lazima uwe mwangalifu. Kwa maana wakati ambao tunaishi ni wakati wa uovu. Tunaishi nyakati za mwisho. Mungu anahitaji tuwe na kuelewa majira tunayoishi. Hizi ni nyakati za mwisho.
Unaona vile mambo yanavyotendeka. Unaona jinsi dunia ilivyobadilika. Unaona watu jinsi wanavyoishi. Unaona na hata nchi tunayoishi hata sasa jinsi mambo yanavyotendeka. Lazima tuelewe ya kwamba majira tunayoishi ni yepi. Maandiko yanasema ya kwamba wakati wa mwisho watu watajipenda wenyewe. Watu unaona siku hizi wanapenda pesa sana. Watu wanapenda kutenda maovu. Ni wakati wa mwisho, mpendwa mtazamaji. Lakini lazima sisi kama Wakristo tukaweze kuelewa ni majira yepi ambayo tunayoishi. Hata hivyo, kila Mkristo anahitaji kufahamu mapenzi ya Mungu ni yepi katika maisha yake. Je, unafahamu mapenzi ya Mungu ni yepi katika maisha yako? Unaelewa Mungu anakukusudia nini wewe? Unapoishi unaelewa Mungu anakuwazia nini siku ya leo? Tuelewe ya kwamba Mungu aliyetuita, Mungu aliyetukomboa, Mungu aliyetutenga kutoka katika ulimwengu, mapenzi yake kwetu ni mapenzi ya mema. Katika kitabu cha Yeremia anatuambia kwamba mawazo yake ndiyo mapenzi yake. Anatuwazia mema, anatukusudia mema, anatuwazia mazuri kila wakati sisi kama kanisa lake. Huyu Mungu hakika anatupenda. Huyu Mungu hakika anatuelewa. Huyu Mungu hakika anatuwazia mema. Kanisa la Bwana, mtazamaji, elewa ya kwamba Mungu mapenzi yake kwako ni mazuri. Anakuwazia yaliyo makuu, anakuwazia yaliyo mema. Tenda yanayomfurahisha Mungu. Enenda katika hekima, usiache njia, usitende uovu, usiwaze mabaya, bali fikiria mapenzi ya Mungu jinsi yalivyo. Na ukifanya hivyo, hata Mungu aliyekuwa juu mbinguni akikuona jinsi unavyoenenda, atazidi kukubariki na atazidi kukuinua na atakutendea yaliyo makuu. Bwana akubariki na akaweze kulibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye amenitazama siku ya leo. Amelipokea neno lako na ninajua ya kwamba neno hili limekuwa la baraka kwake. Umeweza kumwinua, umeweza kumtawaza, umeweza kumfikia katika mahitaji yake, na ninajua ya kwamba hili neno litaweza kumbariki. Hata hivyo, Mungu ishiye milele, wacha mtumishi wako mtazamaji akiwaza jinsi ya kutembea katika hekima, akatende jinsi Bwana utakavyo. Na ninajua ya kwamba Mungu utaweza kumwinua. Asante ni kwa ajili ya kila ujumbe niliounena wiki mzima Bwana. Ninaomba Bwana Mungu ishiye milele ukawe umembariki mtazamaji ambaye amenifuatilia, na Bwana kubarikiwa na neno lako. Asante Bwana, ni kwa maana unastahili. Wacha neno hili likaweze kuwa neema na baraka kwa mtazamaji. Inuliwa Bwana, imidiwa, ni kwa maana unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba. Amina. Bwana akubariki na kutakia siku njema na huwe na ibada yenye baraka. Asante.
Kutembea kwa hekima. Kama Mkristo unafaa kuwa na hekima. Tutumie wakati wetu vizuri, tutumie akili yetu vizuri, maana tunaishi nyakati za mwisho. Tuweze na kufahamu majira ni yapi, tunaishi katika majira ya aina gani, na ni nyakati za mwisho, na tunafaa kujichunga na kujiangalia kama Wakristo. Tusije tukapotoshwa na yale ambayo tunayaona, tunataka kuyafanya katika uso wa dunia. Maana wakati mwingine tunafika, unaona kwamba wacha nifanye haya, hakuna shida. Maana tunaona ya kwamba mbona nipitwe na haya, mimi ni mwanarika, mimi ni mama, tunafaa kukaa hivi na vile, ninafaa kuishi hivi na vile, ninafaa nivae haya mavazi, maana ndiyo yako katika fashion. Lakini Mwenyezi Mungu anatuangalia. Ndio sababu mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweza na kutukumbusha tutumie hekima katika kuishi, na tunaishi katika nyakati za mwisho. Tutakaa namna gani tusije tukapotoka nyakati za mwisho?
Tusije tukapoteza kile ambacho ile mbegu nzuri ambayo iliweza na kupandwa ndani yetu. Hakika Yesu akaweza na kuwambwa msalabani kwa sababu yetu ili akaweza na kutuokoa. Lakini inafika wakati mwingine kwa sababu ya kutembea bila hekima, tunakuja tunaanza na kupotoka. Tutumie akili na tuombe Mwenyezi Mungu hekima tuwe nayo kila wakati, na tujue ni kipi hicho Mwenyezi Mungu anahitaji kutoka kwetu na tunafaa kukaa namna gani. Tusije yani tukatia aibu katika kazi ya Mwenyezi Mungu kupitia mienendo yetu, kupitia maongezi yetu. Tusije tukafanya wengine hata kuacha tu kazi ya Mwenyezi Mungu, yani kwa sababu ya tabia zetu. Tusimame imara na tutumie hekima katika kuishi katika uso wa dunia. Pasta, mtumishi wa Mwenyezi Mungu, nimeshukuru sana. Hakika mbarikiwa. Hakika endelea na kuinuliwa kutoka kiwango hiki kwenda kile kingine. Mwenyezi Mungu akuonee mema yake, maana umekuwa ni wa msaada kwetu hiyo wiki yote na ukatubariki vilivyo. Mungu akubariki sana. Kanisa ambalo wewe unaongoza ya ABC Kyaani, tumeshukuru, wasalimie na wabarikiwe pia. Mimi hapa nimekuwa wako Pastor Lucy Michael. Ni maombi yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu akubariki, maana umekuwa pamoja nasi, ukawa unafuatilia hiki kipindi wiki yote. Mungu pia aendelee na kukuinua na Mungu akaweze na kuyajibu maombi yako wakati ambapo unaenda kanisani. Ninakutakia wakati mwema na Mungu akubariki. Bye bye.